Taala barakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo la Ghassani, karibu tena katika wasaa huu wa Shujaa Bila Gwanda. Unakumbuka kwamba huu ni wasaa ambapo tunakuwa tunazungumza na watu ambao tunawachukulia sisi na tunaamini kwamba ndivyo jamii inavyowachukulia kwamba ni mashujaa ambao wanafanya mambo makubwa, lakini mashujaa hawa tunasema mashujaa bila gwanda kwa sababu wao hawana majina makubwa, mambo makubwa bila majina makubwa, kwa sababu hutegemewa kwamba mambo makubwa hufanywa na watu wakubwa, watu ambao wana majina, mawaziri, maraisi, majenerali, matajiri wakubwa na kadha wa kadha. Lakini kuna mambo makubwa yanafanywa na watu wadogo na yanagusa maisha ya watu. Hawa wanaofanya hivi hapa kwenye Gumzo la Ghassani tunawaita mashujaa bila gwanda. Na leo tunamkaribisha hapa kijana wetu Hilmi kutoka nchini Uingereza, ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mambo makubwa kwa jamii yao, hasa hasa ya nyumbani Zanzibar, ambako ndiko asili yake, kwa maana asili ya wazazi wake, ingawa mwenyewe amezaliwa Uingereza. Karibu sana Hilmi kwenye Shujaa Bila Gwanda.
Assalamu alaikum, asante kunipa nafasi kuzungumza nawe.
Asante, nami nashukuru kwa kupata muda pia ukiwa nyumbani huko kuzungumza nasi katika Shujaa Bila Gwanda. Jambo la mwanzo kabisa ambalo labda nilitangulize kabla ya yote ni wasifu wako, maanake wewe ni nani? Nimekutaja kwamba ni Hilmi kwa jina lako moja, lakini nilitaka pamoja na watazamaji hapa tukujue zaidi ya hapo, tukujue Hilmi ni nani, bin nani, umezaliwa wapi, lini na una hali gani, halafu tuende mbele katika organization yako ama jumuiya yako ambayo umeanzisha.
Mie naitwa Hilmi Fariya Shawwal Zam. Kwenye Zam Family jina hilo kubwa. Na miaka 25 na mie mwenyewe mlemavu na nafanya sports za wheelchair.
Michezo ya kwenye kiti cha maringi matatu. Kwa hivyo ni mwana michezo pia Hilmi.
With mashindano ya racing.
Mashallah, mashallah. Upo kwenye kiti cha maringi matatu kwa sababu umezaliwa na ulemavu ama ulipata ulemavu baada ya kuzaliwa?
Amezaliwa na spina bifida. Nilipata toka birth.
Tangu kuzaliwa. Naam. Na wakati ambapo najua wewe si mzawa wa Zanzibar, si mzawa, ingawa familia kama unavyosema jina la Zam, familia ya Zam ni familia kubwa kwetu Zanzibar. Mwenyezi Mungu awarhamu wazee wetu wote ambao wametangulia katika familia hii na mambo makubwa ambayo wamefanyia nchi yetu, na ni fahari kwamba katika vitukuu vya Maalim Zam wewe ni mmoja wao.
Amini.
Lakini ninavyojua kwamba wewe hukuzaliwa Zanzibar, ama vipi?
Nimezaliwa UK, London.
Miaka 25 iliyopita. Naam. Organization yako ambayo umeianzisha ya Hilmi Charity Organization, nataka kujua ni organization kuhusu kitu gani? Maanake ni shirika au ni wakfu kuhusu kitu gani na linafanya shughuli gani mpaka sasa Hilmi?
Charity yetu inasaidia walemavu wapate facilities kama vigari, magongo, pampers, magodoro, vitu chungu nzima kuwasaidia kama sie tunaye huko UK. Kama mie na kigari, najua misaada mingi.
Naam. Lakini lipi Hilmi lilikuvuta ukaamua kuanzisha organization hiyo na hasa mahususi kwa ajili ya nchi yako au nchi ya wazazi wako Zanzibar? Mimi naita nchi yako ingawa najua kuzaliwa inajua ni nchi yako kwa sababu ni nchi ambayo imo katika nafsi yako, ama vipi?
Mie nilivyoenda nyumbani 2013, ilo 2013 nilienda nyumbani na niliona maisha ya watu walemavu ilikuwa si nzuri, na mpaka sasa hivi si nzuri. Na nilimwambia babangu tulivyorudi huku UK, watu walemavu wanaenda barabarani, wanagaragara, nguo zinachafuka, hawana vigari, hawana misaada. Na nikazungumza na babangu nikasema time to make a change.
Najua kwa sababu mimi niliona vibaya, mimi nina kigari na wao hawana. Na niliona vibaya, nikazungumza na babangu, tukafungua charity huko Zanzibar kuwasaidia walemavu, na mpaka sasa hivi alhamdulillah inaenda vizuri, lakini bado tuna more plans
Naam. Unasema mwaka 2013, maana yake leo kwa miaka 25 takriban, ulikuwa wakati huo una miaka 17 au sio?
inshallah.
Au miaka mingapi ulikuwa?
17, alikuwa 18, 17.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Naam, naam. Kwa hivyo ulikuwa ndo kwanza umemaliza masomo yako ya skuli, kuelekea chuoni, ukaamua kwenda nyumbani kwa mapumziko na ukakuta hali hiyo. Je, ilikuwa ni mara kwa mwanzo kipindi hicho kwenda ukakuta watu wenye ulemavu katika hali hiyo ya kutembea barabarani wakiwa kwa mikono yao na miguu yao, wakiwa wana vigari, wakiwa na wakigaragara, wakiwa na kupata vumbi na kadhalika? Ilikuwa ni mara kwa mwanzo kufika nyumbani Zanzibar? Ilikuwa mara kwa mwanzo kupata uzoefu wa aina hiyo?
Si mwanzo, nilikuwa meenda mara chungu nzima, ilikuwa 2013 last time nilivyoenda 2013, kisha ngeenda tena 2019.
Maana yake ilikuwa lakini 2013 ilikuwa ni first time and then 2019 was your second time.
First, no, first time ilikuwa na miaka sijui 5 6, lakini mdogo sana.
Mdogo. Naam. Naam, naam, naam. Naam, naam. Naam. Sasa mwaka 2013 umerudi nyumbani kutoka mapumziko Zanzibar, na ukamweleza baba yako kwamba unataka kufanya kubadilisha maisha, angalau kutoa mchango wako kwenye kubadilisha jaala ya ndugu zako ambao wana hali kama yako, lakini wana ugumu wa maisha. Kipi ambacho mlikifanya kuweza kufikia ndoto hiyo ambayo ulikuwa nayo?
Unajua tulivyoanzia ilikuwa ngumu sana, tulikuwa hatujui tuanze vipi, kwa sababu unajua walemavu wako wengi, tena wako wengi sana Zanzibar, na bado wanafichwa, na ilikuwa very hard kuanzia, na tumeanza kidogo kidogo, watu wamecontribute na wao na vigari, kila mtu tumepata Belgium au wapi, tumepata vigari tukasafirisha na tukaanza process kidogo kidogo mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Naam. Kabla hatujakwenda katika kile ambacho mmeweza kukifanikisha, kwa mtazamaji nadhani mimi mwenyewe pia ningetaka kujua kwamba kuna kisa gani mahsusi kabisa, very specific case that moved you, ambayo ilikufanya wewe kwamba uweze kusema kwamba hii hali haiwezi kustahamilika, lazima nitoe mchango wangu kubadilisha hali hii. Kuna mkasa wote ambao umetokezea mbali ya jumla jamala kwamba umejua tu? Naam.
Mie kuna story moja ilikuwa kuna mama ana watoto watano wote walemavu. Hii nilivyoenda mimi mwenyewe iliniuma sana, baba mtu kaondoka kwa sababu watoto walemavu, na mie ilini pain kwa sababu nilimwambia huyo mama mtu, naambia si makosa yako kama watoto wako walemavu, si makosa yako, yeye ndo alokuwa haja kusaidia, Mungu ndo anatupa. Na disability usione kama unajua challenge, uione blessing, na Mungu kakupa hii blessing. Mwanao is a blessing, any kid is a blessing. Ndo hiyo story hiyo, watano walemavu tulienda kuwapa wawili vigari, oh, ilikuwa watatu, tukaenda kuwapa vigari, lakini nilivyorudi UK, babangu kaniambia wawili wamekufa. Ndo
Katika wale watano,
ilikuwa tano, wawili wamekufa.
wawili wamekufa. And that was your turning point.
Yeah, that was my turning point.
Umezungumza jambo moja ambalo ni muhimu sana ambalo nataka ufafanuzi kwa kauli yako mwenyewe. Umezaliwa katika ulemavu, unaishi na ulemavu mwaka 25, alhamdulillah rabbil alamin, ni mwanamichezo, ni mtu ambaye ana organization yako au shirika lako la kusaidia watu wenye changamoto kama hii ya ulemavu kama wewe. Lakini umesema ulimwambia huyo mama kwamba ulemavu si balaa, ulemavu ni neema. It is very philosophical, Hilmi, and I want that more kwa sababu ndani yake mna mafunzo makubwa ambayo labda wengine wangeweza kuyachukua. Unamaanisha nini, Hilmi, unaposema kwamba ulemavu ni neema, ulemavu si laana, ulemavu si balaa, kwa mtu ambaye mwenyewe ni mtu anaishi na ulemavu?
Kwa sababu ulemavu, disability, unajua very challenge. Kila siku maisha ukiendea mbele challenge, lakini ukikaa kitako uka feel sorry for yourself inakuwa si nzuri. Na mie alhamdulillah huku UK ndo mmepata opportunity zangu na wazazi wangu wote wamenisaidia nifike hapa sasa hivi. Mwenyewe naweza kutoka, naweza kuendesha gari, na opportunity hiyo wamenipa wazazi wangu.
Naam. Bila shaka kuwa mlemavu Ulaya na kuwa mlemavu kwetu nyumbani Afrika ni mambo mawili tofauti, na ndio maana nikataka kujua kwamba katika mazingira kama haya ambayo watu wenye ulemavu na wanaishi katika hali ambayo wanaishi nyumbani, na bado wewe una moyo wa kusema kwamba mama, usivunjike moyo, hii si laana, hii si nakama, hii si balaa, hii ni blessing, hii ni neema kwako. Vipi manake mtu wa kawaida Hilmi atakuelewa hivyo?
Disability, oh, I'd say it in English because
Of course, yeah,
disability has its advantages and it has its disadvantages. The disadvantage, being disabled isn't easy at all. It isn't easy, but it's the life you've been given by Allah, and it's the life that you have to carry on choosing your own path. Because if you don't create opportunity for yourself, no one's going to create the opportunity for you. My parents, alhamdulillah, have created the opportunity for me, and they've paved me on my way to continue my journey.
And of course, for that much, you were alhamdulillah blessed to have such parents and of course living in such environment and atmosphere in which being disabled doesn't mean by any way being unable. Just disabled, not unable. Sasa tuje katika organization yetu Fahmi ambayo unayo. Hadi sasa tangu umeanzisha, kwanza ulianzisha lini organization hii charity yako?
Niliporudi tu UK, niliporudi tu in 2013 ilikuwa. Niliporudi tu UK, tukaifungua charity in Tanzania, Zanzibar, tumeregister.
Kwa hivyo hii imesajiliwa Zanzibar.
Yeah.
Tuje sasa katika mambo ambayo Hilmi mpaka sasa tangu mmeianzisha hii wakfu wenu wa kusaidia watu wenye ulemavu, mambo gani ambayo unaweza kuyazungumza Fahmi kwamba haya ni mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa kipindi cha miaka 7, 6 ya kufanya kazi hii?
Toka tulivyoanza charity yetu tumetoa vigari 4,500, I think it is 4,500, magodoro, vigongo, Pampers, so many facilities so far, alhamdulillah, tume contribute and donate Pemba, Zanzibar, na tumepeleka so far so good, alhamdulillah. Allah is blessing us with more opportunities, na inshallah nikienda mie mwenyewe next summer nitakuwa part of it even more.
Naam.
Na mambo yapi ambayo unaweza kusema kwamba ni tunaita changamoto kwa Kiswahili, manake yale ambayo unadhani kwamba ni matatizo ambayo yanakukabili kwenye kazi yako hii?
Kwa COVID ndo iliyotupiga charity yetu sana, kwa sababu ilikuwa time hatuwezi kusafirisha vigari, hatuwezi kusafirisha magongo, hatuwezi kusafirisha kila kitu, kwa sababu nothing ilikuwa inaingia in the country, nothing inaingia out of the country. Ndo ilikuwa very challenging. Na ndugu yangu Adil huko Zanzibar, yeye mlemavu, na anasema Hilmi, huko walemavu sasa hivi wanaanza kuwa more and more and more, na ambaye inshallah borders zikifungua tutaanza kupeleka facilities again.
Okay. Kwa hivyo sorry. Kwa hivyo Hilmi, changamoto kubwa ambayo unaweza kuzungumza katika hili ni tu maradhi ya COVID yapotokezea. Vinginevyo ingelikuwa kwamba mnakwenda vizuri na hakuna mambo ambayo yanaweza kusema kwamba yanawatanzeni hamwezi kufanya shughuli zenu.
Unajua COVID ilivyokuja ilikuwa watu walikuwa hawacontribute, ilikuwa very hard ku contribute, na ilifanya kama disabled people are not normal people. Na me, I've always believed disabled people are normal people because they're human beings.
Naam. Tuje sasa Hilmi katika tumesema kwamba wewe ni mzaliwa wa Uingereza, ni Mzanzibari kwa asili yako, lakini mzaliwa wa Uingereza, na kwa hivyo hapa tunaangalia kuhusu jukumu ya watu wa aina yako, watu ama ambao wamezaliwa nje ya nchi zao za asili au wao wanaishi katika nchi za asili, wanaita diaspora, ya watu wa diaspora kwa nchi yao, maanake vipi ambavyo wanahusika katika maendeleo ya nchi yao. Binafsi ningejiuliza kwamba vipi unaweza umepata moyo huu, manake nakusudia kusema kwamba wengi wetu ambao ama tumehama nyumbani tukahamia huku nje ya nchi, au watu wetu ambao tumewazaa hapa wanakuwa hawana ule muunganiko na nyumbani kwetu. Hatuna muunganiko wa moja kwa moja wa muunganiko wetu kuweza kuyajua matatizo ya watu wetu na kuweza kuyafanya ni sehemu yetu kutafuta suluhisho. Wewe umewezaje?
Me, alhamdulillah, I've got a strong connection. I've got a very big family, alhamdulillah. So everyone got together and we sat down and planned it. And there were so many uncles, so many aunties, so many family members. And they said, you know what, Hilmi, for someone like you who is disabled to come up with this big, big idea is a blessing.
Your point is having that big family has helped you in having this relationship, these roots.
Yeah. Yeah.
Ndio nakusudia.
I've got a big unit together, and you know, when you have with my uncles, and I've got a very big family, and I'm proud that I have such a big family and the connection is strong.
Very interesting, I mean, very and of course amazing. Jambo la kufurahisha sana sana, Hilmi, mtu ambaye umezaliwa Uingereza, kwamba Ulaya, kwa hivyo kwamba unafikiria kichwani mwako kwamba kuwa na familia kubwa neema, ni jambo la kuwa na fahari nayo. Manake ninavyojua nyinyi hapa watoto wa Ulaya mlivyozaliwa, mlivyokuzwa, mmezaliwa au mnaambiwa kwamba familia maana yake ni baba yako na mama yako na ndugu zako nyumbani, na hawa wasiwe wengi, wawili au watatu. Wakiwa wengi itakuwa ni tatizo kubwa sana. Manake mimi katika nchi nilio wanaamini kwamba mtoto mmoja ni mwingi, si wawili, mtoto mmoja ni mwingi tayari, ukiwa wawili ni mashaka, ukiwa watatu ndo kabisa ushakuwa chizi. Sasa ikiwa wewe upo Ulaya na umezaliwa Ulaya na unaamini kwamba kuwa na familia kubwa ni neema, ni jambo la fahari na neema kubwa, ni jambo la kutia moyo, na mpaka natamani kukuuliza kwamba those ideas which are contradicting The values that you are living, that you have been taught here in the formal system, where do you get them?
My parents. I was brought up the right way, alhamdulillah. Na babu yangu marehemu Mzee Shawali na bibi yangu marehemu Bi Asma wamenisaidia quite a lot, unajua kufika mpaka hapa. Make sure you're always thinking the right way. Na alhamdulillah, for 25 years I've been thinking the right way.
Lakini unawazungumzia babu na bibi ambao hata hawakupo Uingereza, walikupo Zanzibar, ama walikupo na wewe?
Walikuwa Zanzibar na nikaenda home nilikuwa naona na always wanani advise on the right way.
Alhamdulillah. Allah warhamu. Allah warhamu.
Amin.
Naam, naam, naam. Jambo la mwisho kabisa, Hilmi, kama unapata wasaa, nafasi ya kuzungumza na vijana wenzako wazaliwa wa Ulaya kama wewe ambao wana asili ya nyumbani kama hivyo, na ukawanasihi, yani kama wewe wakasema Hilmi has achieved a lot though in the street that he is in, amefanikiwa mengi sana bila licha ya kuwa katika hali alionayo, ungewanasihi kitu gani?
My point of view, mie kutoa advice, mi naomba watu wa contribute more and more, wajitokezee, kwa sababu mie peke yangu siwezi kufanya peke yangu, na I'm urging for more people to come out and help us. Inshallah tupate more facilities, vigari, so many, so many things that we need to get together na to try and push this charity even further, kwa sababu like I said, mie peke yangu siwezi. Mie yeah mwenyewe mlemavu, lakini my brain works perfectly, alhamdulillah. We have a saying, you know, it's better coming from home than somewhere else. So I'm just urging people to think about what they're doing before you do it, and contributing to something so big. As I would say it, it's every little helps. You don't know, you can donate £5. You don't know what that £5 will do for a disabled person. You don't know what £1 will do for a disabled person, let alone £5. So many people over here, they buy takeaway food, they buy pizzas, they buy this, they buy this. Na unajua ukila unanunua takeaway, you have una pesa kununua takeaway, why usifanye kitu hiyo pesa yako iende kwa kitu mema kama charity, unawasaidia watu walemavu.
Yeah.
Important. Unajua iko important sana usisahau ulotokea. Na mie okay, I was born here UK, lakini Tanzania is always going to be my home. Always. Kwa sababu na family kule. Na it's important connection isivunjike. You have to build a strong core connection. It's very important kwa sababu kama huna connection na your network, your family network, you have nothing. And with Allah's blessing, you have nothing. So it's important you have Allah's blessing and your family's blessings.
So strong. So strong actually. Asante sana Fahmi. Sorry, asante sana Hilmi, nakushukuru sana kabisa. Nashukuru kwamba umepata wasaa kuzungumza nasi katika Shujaa Bila Gwanda leo, na nizidi kukuombea kheri katika kazi zako ambazo unafanya hizi za kuwasaidia watu, na labda ni pia niwashukuru wazazi wako wa kukulea na kukufikisha hapo ulipo. Bila shaka shukrani zaidi kwa Mwenyezi Mungu wetu sote, lakini kwa wazazi wako kubarikiwa wewe, maana ulivyosema kwamba ulemavu ni neema.
Amen.
Kwa hivyo neema hii Mwenyezi Mungu amepitisha kupitia kwa wazazi wako kwa ajili yako na kwa ajili yetu, na nazidi kuombea afya na siha njema, na inshallah yote ambayo umepanga ndoto zako kuhusu kuwasaidia kubadilisha maisha ya watu ambao wamepata neema kama yako ya ulemavu nyumbani aifanikishe.
Amin inshallah kwa sote.
Asante. Mtazamaji, kabla sijakuaga basi nilikuwa nimeonelea kwamba licha ya kwamba tumemsikia mwenyewe hapa Hilmi akijieleza, lakini tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo kwa sababu ya kutokuweza kueleza yote kwa Kiswahili asingeweza kuyasema, na tunashukuru kwamba ameweza kueleza mengi, lakini sio yote. Kwa hivyo babake tunakuwa naye hapa, Bwana Faria, karibu sana.
Haya, asante, nashukuru sana.
Kitu kimoja ambacho ningependa zaidi kukisikia kutoka kwako, wewe ndo mzazi wake, tangu mchanga uko naye mtoto wako, ningependa kujua makuzi ya Hilmi tangu kazaliwa mpaka makuzi yake yamekuwaje?
Naam, naam. Kusema ukweli, Hilmi alizaliwa na changamoto nyingi sana. Kabla hajazaliwa kwanza unajua Ulaya wanajua mapema kama mtoto atakuwa hivi na hivi, kwa hivyo walikuwa na push sana ile mimba waitoe, wa abortion for 3 months, walikuwa na force sana, lakini mwisho tuliwaambia sisi ni Waislamu, kwa hivyo msitoe, lakini walikuwa wanashikilia, walisema atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa hivyo lakini alhamdulillah amekuja na wakatuambia kwamba akizaliwa tu atafanyiwa operation kubwa sana na itakuwa ni 50-50 operation ya spina bifida. Tukaambia sawa, Mwenyezi Mungu alopanga lolote ni sawa, lakini alhamdulillah same day akafanyiwa operation kubwa sana ambayo ilikuwa ni 10 hours, lakini alhamdulillah aka survive kwa uwezo wa Allah, na baada ya wiki 2 akafanyiwa tena ya shanti ya kichwa, na nayo ilikuwa 50-50. After mwezi mmoja na nusu akafanyiwa nyingine kubwa pia, wakatuambia hiyo pia ni 50-50. Lakini Allah karimu, yote tumesimama na Mungu na kusali na kuomba, na imekuja ikapita miezi 3, ikapita miezi 6, tuliambiwa hata miezi 6 hatofika, lakini alhamdulillah ikapita miezi 6 akawa vizuri. Baadaye ikaja akafanyiwa ya bladder. Bladder ilikuwa ni artificial yake yeye, inabidi ifanywe bladder artificial, ilikuwa ina leak, kwa hivyo akafanyiwa bladder pia. Kwa hivyo alhamdulillah amekuwa kwa operation. Sasa hivi unajua mimi nakuwa naweka rekodi sana, yani sasa hivi amekuwa mpaka sasa hivi ashafika operation kama 55 operation, na 12 ndo zilikuwa serious, zilobaki zile 1 day 2 days, lakini tulisimama na Allah. Kwa hivyo hii nazungumza kama yani chochote kinachokuja umface Mwenyezi Mungu, yani lolote umwekee Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu na usivunjike moyo. Yani lolote uliloambiwa. Kwanza mtu akikwambia itakuwa hivi, kwa sababu sisi tuliambiwa pia akili atakuwa hana, lakini alhamdulillah amemaliza mpaka university. Alhamdulillah hawezi kutembea tu. Walituambia yote sio kama yote yamekuwa, ni baadhi tu. Kwa hivyo funzo la hapa ni kwamba analosema binadamu sio kama linawezekana hilo hilo. Tumrudie kwa Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah huyo hapo sasa hivi anafanya shughuli zake, anakwenda kwenye macompetition ya wheelchair, anakwenda nchi mbalimbali za mashindano alhamdulillah, na hatukutegemea kama hivyo. Kwa hivyo ni kushukuru kwa Allah kusema kweli.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kitu kimoja ambacho kimenivuta sana katika mazungumzo yake, namna ambavyo anazungumza vizuri kuhusu babu zake na bibi zake, namna ambavyo anazungumza vizuri kuhusu watu wake wa nyumbani. Na mimi najua kwamba sisi ambao tunaishi nje, wengi wetu tunakuwa na tatizo moja ambalo ni la msingi karibuni kwa wengi wetu, la kupoteza mafungamano na nyumbani, la kupoteza, na pengine tunaweza tukawa nao sisi ambao tumetoka nyumbani moja kwa moja, lakini watoto wetu ambao tumekuja nao hapa, tumeanza hapa, wao wanakuwa hawana kabisa, wao wanakuwa hapa si pao wala kule si kwao.
Naam. Naam. Kweli.
Nyinyi kama wazazi mliwezaje kuzijenga hizi connections, kujenga hii miunganiko na nyumbani?
Naam. Kwanza connection ilikuwa nyumbani, tunajaribu sana azungumze Kiswahili. English of course atakuwa anajua tu akienda skuli. Kwa hivyo nyumbani ilikuwa ni Aliwahi kuja hata cousin wake hapa siku moja kutembea, alikuwa anazungumza English, akamwambia no, nyumbani is not allowed kuzungumza English, ni kuzungumza Kiswahili tu nyumbani. Sasa uzuri wake pia tunakuwa tunapiga simu au tukienda nyumbani tunamuunganisha na babu yake au bibi zake alikuwa nazo au cousin zake. Kwa hivyo imejenga bond vile vile. Kwa hivyo unajua marehemu babu yake alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu sana, yani ni mtu ambaye yeye anapenda family, anapenda watu.
Naam, naam.
Basi kila akienda anakaa na babu yake, anampa zile nyenzo za kuweza kuconnect na family, kupenda family yako, kupenda watu wako. Kwa hivyo na yeye amekuwa kila kitu nyumbani Zanzibar, Tanzania, yani kila kitu special anapenda Zanzibar, Unguja na Pemba, yani kujaribu kuangalia mambo ya nyumbani. Kwa hivyo tumejaribu kuconnect kama hivyo, kuwamuunganisha kwa mababu na mabibi.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo la mwisho pia kwako, Bwana Fariya.
Naam, naam.
Nini uzoefu wako panapohusika ulezi wa watoto wa aina hii hapo Ulaya?
Kwanza usimfanye yule mtoto akajisikia kwamba mimi ni mlemavu. Yani ajisikie kwamba ni kama mtoto wa kawaida, kwa sababu hata alikuwa, mimi tatoa story kidogo, alikuwa mdogo akifanya kosa, unajua Ulaya watoto hawaruhusi kupigwa au kukaripiwa, lakini mimi nilikuwa namlea kama malezi ya kinyumbani mfano kidogo, yani simpigi yani, lakini sitomfanya kwa sababu nitamlea special care, tofauti na watoto wenziwe, akajisikia kwamba mie kumbe mlemavu ndio maana leo hivi. Yeye ana ndugu yake ambaye ana 18 years, ilikuwa wana yani hawajapishana sana ya hivyo, lakini nikawa nawalea sawa sawa, simweki kwamba yule ni mlemavu huyu ni mlemavu, namlea vile vile. Kwa hivyo imejengeka ile kujua, kuwa na yeye na confidence, kujiamini kwamba na mimi naweza kufanya lolote, naweza kushughulika na mambo mengi. Hata sasa hivi wakati mwingine anachukuliwa baadhi ya skuli za walemavu, anakwenda kutoa counselor ya walemavu wale wadogo, ili vipi atavukua. Hata hii plani yetu tunayo, tukienda mwakani Tanzania tunataka kuarrange kwa baadhi ya walemavu pale Zanzibar, ili Hilmi akawape vipi alivyokuwa vile, yani wasijiweke kwamba walemavu tena wakao wao si watu wa kufanya lolote. Mlemavu anaweza kufika mbali na mbali, mlemavu.
Naam, naam, naam. Naam, asante sana kabisa Bwana Fariya. Nakushukuru sana kabisa na nazidi kukuombea kheri na naamini kwamba ni jihadi kulea mtoto wa aina hiyo na mmepia jihadi njema.
Naam, asante. Naam,
Mwenyezi Mungu azidi kuwafanikisheni na inshallah kheri zote na pia dua nyingi kwa wazee wetu, Mzee Zam na bibi na wenzake wote, tuwaombea dua, rahma za Mwenyezi Mungu ziwashukie huko waliko, kwa yote ambayo wanafanyia kwetu sisi binafsi, wengine kama wanafunzi, wengine kama watu ambao tumekufaidika na elimu zao na malezi yao, na kwa nyinyi watoto wao na wajukuu zake.
amin kabisa, amin, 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 amin. Naam, naam, naam.
Asante.
Mimi ningetoa neno la shukrani tu.
Naam.
Neno la shukrani kwako wewe kuweza kutuandalia time ukatufanyia kipindi. Mwenyezi Mungu naye atakupa fungu lako, atakufungulia baraka zote inshallah wewe na familia yako, kwa sababu sio rahisi nchi za Ulaya mtu akapoteza muda wake akaweza kukutafuteni tukaweza kuandaa kipindi, na inshallah nategemea mara nyingine tutajiandaa zaidi, Hilmi atapata kujitengeneza zaidi ili akajibu kwa Kiswahili zaidi. Yani mimi napenda azungumze Kiswahili kuliko kuzungumza English, ili itakuwa ile interview iko vizuri zaidi.
Asante. Nashukuru sana kabisa, na inshallah mara nyingine, hii si mara ya mwisho, hii ni mara ya mwanzo. Inshallah tutakuwa tuko naye mara nyingi kwenye, kwa sababu bila shaka kazi anaifanya ni kazi kubwa sana, kazi ya kuweza inastahili kuungwa mkono.
Inshallah, inshallah, inshallah. Shukran sana.
Nami inshallah nahisi fahari kwamba nazungumza na mtu wa nyumbani kwetu ambaye
Amin. Inshallah.
anafanikisha haya kwa ajili yetu. Alhamdulillah.
Asante, asante, asante.
Asante. Basi mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kuungana nasi.
Shukran.
Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi. Tuonane hapa katika kipindi kijacho cha Shujaa Bila Gwanda.
Amin. Amin.
Asante.
Amin.
Haya, asante.
Asante.
Asante, masalam, asante. Asante, asante.
Asalamu.
Masalam, asante.